Baada ya taarifa hiyo basi tutakuwa tunapata makala yetu kuhusu Ifahamu China, kisha nitarejea kwenye awamu ya pili kukuletea kipindi cha Tamrini, ambapo leo hii nitakuwa nazungumza naye Dan Kegode ambaye ni mchanganuzi wa maswala ya elimu. Hayo yatakuwa ni baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini sasa hivi kwenye makala yetu ya Ifahamu China, mlima wa theluji wa Yulong unaoweka mbele maswala ya mazingira na uchumi unaendelea kuwa kivutio cha watalii wengi nchini China. Tazama.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Baada ya kufanya juhudi ya miaka kuhifadhi mazingira ya kiikolojia na kuboresha utalii, mlima wa theluji wa Yulong mkoani Yunnan, kusini magharibi mwa China, umepata matunda yaliyotarajiwa. Mji wa Lijiang ambapo mlima huo wenye kilele cha barafu unapatikana umerekodi watalii zaidi ya milioni 33 waliotembelea eneo hilo katika nusu ya kwanza ya mwaka huu, kama takwimu rasmi zinavyoonyesha. Wakati majira ya joto yameanza, idadi kubwa ya watalii wanakwenda mjini hapo kuepuka joto kali kutokana na hali joto ya eneo hilo katika majira ya joto kuwa karibu na nyuzi joto 20. Takwimu zinaonyesha kuwa kuanzia mwishoni mwa mwezi Juni mpaka mwanzo wa mwezi Julai, eneo hilo la kitalii lilishuhudia zaidi ya watalii nusu milioni, ikiwa ni kiasi cha watalii 24,000 kwa siku. Watalii wanapewa fursa nzuri ya kupiga picha wakiwa wamevaa mavazi ya jadi huku wakitembea katika mji wa kale wa Baisha ulio na hazina kubwa ya utamaduni wa watu wa kabila na Naxi. Ufumaji wa kilele, sanaa zilizotengenezwa kwa shaba na bidhaa nyingine za kisanii zinaonyeshwa kando ya barabara na zinatoa picha ya utamaduni uliodumu wa eneo hili la kihistoria. Kwa wakazi wa mijini ambayo wanakabiliwa na shinikizo kubwa la kazi za kila siku, kunywa kikombe cha kahawa ya Yunnan katika mkahawa mzuri huku wakifurahia mapumziko yao ni jambo lisilopaswa kukosekana. Vivutio vyote hivi vimekuwa maarufu katika mwelekeo wa mitandao ya kijamii, hatua ambayo imevutia wageni wengi zaidi. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.